Mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online, kupitia Global Sport pekee unapata info zote za sport ukiwa na mimi sports head wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Unaambiwaje Yanga yamshtaki Haji Manara? Uongozi wa klabu ya Yanga umempeleka ofisa habari wa Simba Haji Manara kwenye Shirikisho la Soka Tanzania TFF na Bodi ya Ligi kutokana na kauli yake ya kuwaita wachezaji hao wa kuokotwa. Manara aliyesema hayo katika mkutano na waandishi wa habari uliofanyika Juni 30 mwaka huu kwenye ukumbi wa Serena Hotel jijini Dar es Salaam, wakati Simba ikijiandaa na mchezo wa ligi kuu dhidi ya Yanga. Manara kwenye mkutano huo alisema kuwa na nukuu, yani Simba ina Chama, Bwalya, Bocco, ukachukua watu wameokotwa okotwa alafu useme wanaweza kutufunga, hiyo haiwezekani. Mwisho wa kunukuu.
Yaani Simba ina Miquissone, ina Morrison, ina Chama, ina Bocco, ina Bwalya, ina Luanga, ina Onyango, ina Nyoni, ina Wawa, ina Shabalala, ina Kapombe. Ukachukue watu tu wameokotwa okotwa alafu useme inawezekana wakafunga kwa sababu ya fluke. Mpira hautakiwi uwekwe katika mizania ya fluke.
Chanzo kutoka Yanga kimeliambia gazeti letu la Champion Jumamosi kuwa na nukuu, baada ya ofisa habari wa Simba Haji Manara kuongea vibaya kwenye mkutano na waandishi wa habari na kuwakandi ya wachezaji wa Yanga kuwa ni wa kuokotwa, viongozi wamechukia na kupeleka kesi hiyo TFF na Bodi ya Ligi kwa ajili ya kuitolea hukumu. Mwanzo walitaka kuipeleka mahakamani kabisa, akaona waanzie huku, ila na TFF wenyewe wanataka wampige faini kimya kimya, amesema mtoa taarifa huyo. Kwa upande wa ofisa habari wa Shirikisho la Soka Tanzania TFF Clifford Mario Ndimbo alipotafutwa amesema kuwa na mnukuu, sipo ofisini kwa sasa, hivyo sifahamu juu ya malalamiko hayo, ila nitakapoenda ndio nitajua. Gazeti letu la Champion lilimtafuta kaimu katibu mkuu wa Yanga na mzungumzia Haji Mfikirwa, amesema kuwa na mnukuu, ni kweli tumepeleka malalamiko yetu TFF juu ya kauli ya Manara. Mwisho wa kunukuu maneno ya kaimu katibu mkuu wa Yanga Haji Mfikirwa. Mengi na mengine mengi, endelea kufuatilia Global TV Online katika mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Asante na nikutakie wakati mwema.
Mimi naitwa Loi Hassan Chibile, naishi Dodoma. Jumatatu mida ya asubuhi nilipigiwa simu kidogo, nikasikia Salama anasema mi Salama, nimeambiwa nikutaarifu na Vodacom umejishindia bajaji. Mimi sikuamini. Baadaye nikaingia kwenye peji yao Instagram ili tu nithibitishe hivi vitu ni vya kweli au matapeli, manake mimi hivi vitu siviamini kabisa. Mimi ni mjasiriamali mdogo sana, lakini pamoja na ujasiriamali wangu nimeamua kuweka huduma ya M-Pesa ili mtu anayeweza kuja kununua kitu chochote kama ana keshi aweze kutoa hela kwenye M-Pesa. Mimi nahudumia wateja wengi, malipo mengi, kununua ruku, kuwanunulia muda wa maongezi, hata kutuma pesa kwenda benki, kuna malipo mengine ya kiserikali unalipa humo. Kwa hiyo mimi nawashauri mawakala wote, wakubwa kwa wadogo, hebu tuwekeze nguvu kubwa kwenye M-Pesa.